Kwa tumeenda nayo tumeweza kuifanikisha kwa 100%.
Ndio.
Na vile vile naweza kusema kwamba kitu kingine, mafunzo ambayo tumeyapata kwa mwalimu kwa muda mchache yanaanza kuleta matunda kidogo kidogo, na ulikuwa mchezo mzuri, wapinzani walijiandaa vizuri, lakini tuliweza kutumia kile ambacho mwalimu ametuelezea na tukaweza kupata matokeo.
Mchezo ulikuwa mgumu kiasi gani mara baada ya kocha mpya kuweza kuingia?
Kitu gani kocha?
Kuna kipi ambacho pengine kilikuwa kigumu zaidi?
Ugumu ulikuwa ni muda mchache ambao mwalimu alikuwa nao na mechi ilikuwa iko mbele, ilikuwa ni mechi muhimu sana. Lakini naweza kushukuru kwamba mwalimu naye hilo aliweza kuliona mapema na kuweza kutufundisha kile kitu ambacho kilikuwa ni rahisi kuweza kukifanya katika mchezo huu, na na imani kwamba vitu vingine vizuri vitakuja.
Morali ilikuwa juu kiasi gani kwenye mchezo huo pengine kutokana na matokeo ya hivi karibuni ya Simba?
Morali kwa wachezaji wote ilikuwa iko juu kwa sababu malengo ni ya kuingia group stage yalikuwepo na kila mchezaji anajua umuhimu ambao ulikuwa katika mchezo huu. Kwa hiyo morali ilikuwa juu kuweza kuhakikisha tunamaliza mchezo tukiwa ugenini na ikiwezekana tuweze kumaliza mchezo pia katika raundi inayokuja ili kuweza kuingia katika group stage.
Mchezo uliopita mlikosa mashabiki, unawaambia nini sasa kuelekea katika mchezo ujao?
Kwetu sisi mashabiki ni muhimu sana na imani kwamba watakuja kwa wingi, wajitokeze kwa wingi kuweza kuisupport timu ili tuweze kufanya vizuri.
Asante Kapombe.
Asante.
Haya.